Nafikiri bado hata hatujapoa, bado hata hatujatulia. Tulikuwa tunashangazwa na Silent Ocean juzi kati tu siku kadhaa hapa ambazo zimepita. Moja kati ya mijengo ambayo inamilikiwa na ndugu kutokea kwenye familia ya Braza Kaka anaitwa GSM, moja kati ya mabraza ambao wanaupiga mwingi sana sasa hivi hapa Tanzania kwenye biashara pia na vitu vingine kibao. And kwenye familia ya GSM basi kumekuwa na mafanikio makubwa sana na tuko na mambo mengi ya kujifunza. Idi hapa hii tumeonyeshwa tena jambo jingine kubwa tu ambalo nitakuelezea vizuri hapa mbele. And nafikiri unaona moja kati ya mjengo mkubwa ambao ukiutizama unajiuliza hii kuru ya nani hii, na unajiuliza hivi Bongo kuna hizi mambo lakini nafikiri familia ya GSM sasa hivi wamejidhatiti sana kuinvest kwenye mijengo humu, yani manyumba na vitu vingine kibao. GSM amekuwa anamiliki mijengo mingi sana, na moja kati ya kitu ambacho tutakumbushana kidogo juzi kati hapa, unakumbuka moja kati ya nyumba ambayo kulikuwa na ubishani kidogo kati ya Braza Kaka Majengo, lakini pia na mstafu Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa huyu. So tuliona pia walikuwa wanazungumzia mjengo na nini, na tukaambiwa tena kuna kiwanda ambacho kiliungua cha magodoro kilikuwa kinamilikiwa pia na GSM mwenyewe. Kwa hiyo utaona kama hii familia wanajiweza kiasi gani. Sasa kumekuwa na mali nyingi ambazo brother wanazimiliki hawa jamaa, lakini pia utakumbuka ule msululu wa gari nyingi ambazo tuliziona kutokea bandarini, malori ya kutosha yakiwa na chata malogo ya GSM. Na imekuwa ni vizuri na ni fursa pia sisi kuwa na hawa watu kwenye nchi yetu, cause pia hii ni bahati ama ni baraka pia kwenye mafanikio. Unajua tunakuwa tunapata ajira na vitu vingine vinakuwa vinaenda vizuri. Kwa hiyo hapa swala la jealousy ambazo hazihusiki, yani kuna ule wivu wa mchongo. Unajua kuna watu wengi sana wanapomuona mtu anafanikiwa, so nafikiri mara hii inabidi tuweke pembeni, tufurahie hiki ambacho tunakiona, au vipi vipi. So hivi ndio vitu ambavyo sasa hivi vimeendelea kutokea. Sasa leo tumeonyeshwa mjengo mpya ukiachana na Silent Ocean ambayo tuliiona siku za hivi karibuni na tukaambiwa kwamba inamilikiwa na jamaa anaitwa Salah ambaye ni mdogo wake na GSM. So ni utajiri ambao pia unazunguka kwenye familia, na nimekuambia hapo nyuma kwamba Waarabu wamekuwa na tabia moja hivi nzuri tu ya kushikana mikono hawa jamaa. Though pia unajua inanifanya ni smile kidogo, that's why pia nimekuambia GSM bana ni MTZ. Kwa hiyo huu Uarabu mimi naotiatia kwamba jamaa Mwarabu na nini ni ile ambavyo anaonekana bana, lakini si tumeambiwa ni MTZ au vipi? Kwa hiyo huu Uarabu ni namna tu jamaa ambavyo yupo vile, au tumepigwa kwa sababu kuna watu wanasemaga huu Tanzania gani huu? Lakini nakwambia pia kwamba mjengo ambao unaonyeshwa sasa hivi mkali ni wa mdogo wake huyu anaitwa Salah, anakuja juu sana mshikaji kwenye mambo ya kumiliki mali na vitu vingine kibao. I think soon tutaanza kuona pia baadhi ya kampuni zake zikiroli hapa Tanzania. Japokuwa tumemfahamu hivi karibuni, wengi tunamfahamu GSM mwenyewe ambaye ni brother yake Mohamed Bilali au vipi, lakini amekuja sasa huyu mdogo wake ambaye matashtiti pia na yeye ni mengi, na nafikiri pia yupo karibu sana na Omari Nyembo Ommy Dimpoz ambaye ndo amehusika pia nafikiri kwenye mwanzo kabisa wa video clip zilianza kuonekania huko kwa Ommy Dimpoz. Ni bahati pia kuwa na ushikaji hata na hawa jamaa ambao wanamiliki pesa mingi. That's why pia Omari sasa hivi bwana amekuwa anafanya mziki kwa starehe sana ujamaa, tangu amekuwa karibu na watu kama kina GSM. Nafikiri mashabiki ambao mnakubali anachokifanya Ommy Dimpoz, hii itakuwa inawakata steam sana, though mna miss zile vibe hapo, mshikaji yeye amedominate sana kwenye biashara sasa hivi. So watu kama kina GSM nafikiri wanamshauri vitu vikubwa vya kufanya ukiachana na music, cause kuna mambo mengi za kufanya, na amekuwepo pia nafikiri pale GSM Mall kama meneja wa creativity kwenye upande wa masoko au vipi. Nafikiri hii pia imechangia ubize. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba moja kati ya baraka ama bahati ambayo tunaipata sisi ni kupata ajira, kwa sababu hawa jamaa wana invest kwenye nchi yetu. So hivyo inakuwa rahisi kwetu sisi kupata kazi kama hivi ambavyo Tunapata sasa hivi. Wako watu wengi tu wanaajiriwa. Mjengo mpya ambao umezinduliwa sasa hivi ukiachana na Silent Ocean, huwa hapa tunaonyeshwa, hatujajua bado matumizi yake yatakuwa vipi na kazi zitaenda enda vipi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tutakapofahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea tutafahamishana. Karibu na Hot Chamber, naitwa Samba, see you next time.
Touch of Star.